Na bila ya kupoteza muda nichukue fursa hii adhimu kumkaribisha ndugu yetu, shekhe wetu, muhadhiri wa kimataifa maarufu Habib Mazinge, na yeye aje atupe mawili matatu ambayo ametuandalia, aendelee kutuongezea raha ya Ramadhani. Karibu sana shekhe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watukufu wa Islam, naomba tutulie kwa sababu mimi sina muda mrefu. Nataka tufahamiane. Tukishafahamiana tutapata habari. Kwanza nisikilizeni vizuri. Sikilizeni vizuri. Kwanza kufananisha msikiti huu na gesti, wallahi ni hatari. Yaani huyu bwana aliyetamka maneno hayo hata kanisa amelipa thamani kuliko huu msikiti. Inna lillahi. Lakini huwa namwambia ndugu yangu Kishki, rafiki yangu, watu kama hawa utapata nao tabu hawa. Hakuna kitu kingine ndugu zanguni, kama hakuna kitu kibaya duniani Muislamu kumfanyia husda Muislamu mwenzie. Ni jambo la hatari sana. Mimi nimemwambia ndugu yangu kwamba sasa hivi sio wakati wa kuwajibu Waislamu. Sasa hivi hatuendi mbali kwa sababu sisi wenyewe kwa wenyewe kwa Waislamu hatupendani. Na wallahi laiti tungependana Waislamu, basi wallahi matatizo yasingetufika. Nyie mnasemaje? Kinachomponza Kishki hapa imefunguliwa Ijumaa, watu wanatoka mbali wanakuja kuswali, wanapita misikiti mingine. Hicho tu. Sasa ndugu yangu Kishki, wewe endelea. Au mnasemaje Waislamu? Wewe endelea, wewe, mimi, sisi wenyewe tumesemwa. Oh, wale hawana kazi ya kufanya wale. Lelele, tungewasikiliza sisi tungefanya miadhara. Na kuulizeni Waislamu, tungefanya miadhara? Sisi hatumsikilizi mtu. Alafu tatizo moja sasa, peponi huwa hasaidiwi mtu. Peponi kila mtu anafanya jitihada yake. Kishki akiingia peponi wewe hakuiti. Mimi nikiingia peponi wewe sikuiti. Wewe ukiingia peponi wewe huniti. Kwa sababu gani? Kitachompeleka mtu peponi ni jitihada zake alizozifanya hapa duniani. Takbir. Takbir. Sasa tuangalie jitihada ya mtu inakuwaje. Wallahi nakwambieni Waislamu, ilikuwa wakati wa sasa sio mashehe wanaanza kutupiana maneno, sijui fatwa hii, fatwa. Ukiona mwenzako kakosea, njoo kaa naye, bwana hapa bwana mtume kasema hivi, mtume kasema hivi, tufanye hivi, tufanye. Mkianza kupigana viatu juu ya ma TV kwenye television, hata Wakristo wanawashangaa. Wakristo dini hawana, lakini huwezi kumkuta mchungaji huyu anamtukana wewe. Mshawahi kusikia? Waislamu mshawahi kusikia? Na msione ajabu motoni Waislamu wakawa wengi kuliko makafiri. Usione naye ajabu, kwa sababu Mungu amesema wanafiki anawaweka katika moto wa chini, na mnafiki au Mkristo, mnafiki anakuwa Muislamu. Usije ukaona mtu ana sida kubwa ukajua huyu mcha Mungu, kumbe mnafiki. Tatizo kinachomponza huyu ndugu yangu, hizi neema alizozipata za hapa, Waislamu umemkubali kama nilivyokubaliwa mimi. Mimi nakubaliwa Afrika nzima. Wewe hata ukikataa, Mungu kishanipa. Swala ala nabii. Wewe hata ukinikataa mimi itakusaidia nini? Kawaida ya mja anapompenda mja wake, Allah anapompenda mja wake, huwa anawaambia malaika, nyinyi malaika njoni hapa, mimi nishampenda mtu fulani anafanya kazi ya Mungu. Sasa na nyinyi kila mtu apite kwa binadamu amlazimishe kumpenda mtu huyo. Sasa huyu kishapendwa na watu, wewe fanya utakavyosema, haiwi. Sasa Kishki kishapendwa, Ustadhi Mazinge kishapendwa. Hatupendi kwa sababu tunapiga mziki, tunapendwa kwa sababu tunatangaza kalima ya la ilaha illallah. Basi mimi kwa taarifa yenu nimependwa mpaka jela. Tumswala ala nabii. Mwanza kule nimefungwa mimi miezi 3. Bwana jela anasema Mazinge hamna kuhubiri, wafungwa anasema hubiri. Napiga dawa watu wanasilimu, wale wafungwa wanaona raha. Nje wanaomba dua nitoke, wafungwa wanaomba dua nibaki. Swala ala nabii.
Tumswalie Mtume. Sasa ni neema hizo jamaa, watu waishajaliwa neema. Tumswalie Mtume. Kwa hiyo nakuombeni ndugu zangu ni Waislamu, mimi ninachotaka sasa hivi, Mwalimu Kishki naomba unisikilize. Nachoomba sasa hivi ni kumuombea dua huyo aliyotengeneza hapa. Sasa hivi atengeneze msikiti wa ghorofa 3 au 4, tuseme inshallah. Atengeneze hapa hapa ili hao wanaosema huu msala waone aibu. Yani kuswali Ijumaa hata nje mnaswali na inaswi. Mnaswi kabisa, haina matatizo, haina shaka. Ni kumwombea dua huyo aliyotengeneza hapa apate zaidi, atutengenezee ghorofa 4 au 5. Watu tunajipanga, imamu yuko chini, wengine ghorofa ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka 5. Na inshallah kwa uwezo wake Allah tumuombee Mungu huyu bwana afanye, tuseme inshallah atafanya, kwani hela hana? Atafanya. Pesa anayo, atafanya. Kama mimi sijui, lakini Allah anajua anazo. Nyie mnasemaje? Na kawaida ya Muislamu, Muislamu anapofanya kitu cha maana, kitu cha Allah, tumuombee dua. Kwa sababu pesa hizi angekuwa nazo Mkristo, angejenga makanisa, Mungu akakufuriwa. Kwa hiyo anapopata Muislamu mwenzio, muombee dua ili Mungu azidi kumpa. Mimi nashangaa mashehe wengine wallahi. Juzi nataka kumalizia, kuna msikiti mmoja Buguruni, Sheikh Kishki, nilikuwa natukana mimi. Sheikh Mazinge ana njaa yule, kazi kupita misikitini kuchangisha. Mtume kasoma Biblia. Mtume katuachia vitu viwili tu, Qur'ani na Sunna. Nikasema huyu anijui huyu. Huyu anijui kama mimi profesa. Na mimi nikaenda msikiti wa mbele nikaomba maiki. Nikasema yule aliyosema vile kantanguliza mimi motoni, basi na yeye anafata. Nikasema kama mtume akusoma Biblia, basi mtume alikuwa hana simu ya mkononi. Sasa tutatangulia sisi wenye Biblia, wenye simu za mkono atatufuata, atabaki mtu? Nakuulizeni Waislamu, atabaki mtu? Mtume akusoma Biblia, mtume akutumia simu. Sasa tusipelekane motoni hivi hivi jamaa, mtuoneane huruma. Swala ala nabii. Swala ala nabii. Kuna kijana mmoja Masasi, wallahi niko katika chumba ya Allah, kakaa kwenye meza, Muislamu mzuri, ana sigda. Anaambia ustadhi, wewe ni kafiri. Nikamwambia mimi kwa nini? Utasomaje Biblia mtume akusoma? Alafu hizi shule mnazosomesha sasa hivi mtume hataki. Hizi shule za sekula hazifai hizi. Lazima watoto wadumu katika madrasa. Nikamwambia wewe usije ukatulia Waislamu. Hivi nakuulizeni Waislamu kweli, mtu anamshipa, tukusanyike wote tusome Kul Huwallahu, utapasuka? Nakuulizeni nyinyi, semeni kweli. Wacha Mungu wenyewe wakupasua mshipa kwa dua hapa wako wapi? Wako wapi? Eti Mwalimu Kishki, tumemwita mtu wa mshipa tumemzuka Kul huwallahu ahadu Allah, wallahi haupasuki. Kul huwallahu inakuja baada ya yule mtu kishafanyiwa operation. Sasa tunaenda kumuona, jama tumsomee Kul huwallahu, anauguza donda. Sio Kul huwallahu zipasuke mshipa, hazipasui mpaka kiyama. Kwa sababu wacha Mungu wenyewe hawapo. Wallahi, wallahi, kama kiigizo cha kwenda peponi ni mtume, tufanye kazi kubwa. Kumi la mwisho mtume anahama nyumbani, anahamia msikitini. Nani anafanya? Semeni hapa, nani anafanya? Anahama kabisa kwa mkewe, nani? Haya, kiama kinakuja, hatujafanya hivi. Mungu anamuinua mtume, asema mtume, waite watu wote waliohama majumbani kumi la mwisho, uingie nao peponi. Mnasemaje hapo? Mnasemaje hapo? Kwa hiyo hii kazi tunayofanya jamani, tunaunganisha, basi tuombeane dua na tumuombe Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatujua imani zetu. Sisi tuko pamoja eh? Tukianza kupigana viatu mashehe kwa mashehe, wallahi hatufiki. Sasa Sheikh Kishki, sisi wahadhiri tunakuthibitishia tuko nyuma yako,
Takbir! Takbir!
na huyo bwana anayesema maneno hayo, wewe usiinue mdomo kumjibu, wewe fanya mambo yako, inshallah Mwenyezi Mungu atakulipa wewe na waliokuwa nyuma yako, tuseme inshallah. Mwisho, Waislamu, kiama hakijulikani lini, lakini kwa mafundisho ya Mtume, Mtume anasema kiama inawezekana kikawa Ijumaa, kwa sababu Qur'ani iliteremka, Adamu aliumbwa Ijumaa, Hawa akaumbwa Ijumaa, na Qur'ani ikateremka usiku wa Ijumaa wa Lailatul Qadri, usiku wa mwezi wa Ramadhani. Inawezekana leo unatoka hapa kiama kimekuja. Ndiyo ninachokukumbusheni ambacho tunaondoka nacho, tukumbuke umauti, kifo, safari ya kila mtu, haina tajiri wala maskini, safari ambayo unayo tiketi lakini hujui ni tarehe ngapi. Tiketi unayo lakini ule muda sasa, hii safari lini hujui. Nani anajua safari yake itakuwa lini? Anyoshe mkono. Hakuna. Tujiandae kwa safari nzito. Safari hii inataka uende na zawadi, na zawadi yenyewe ni takwa, uchaji Mungu. Safari hii unaondoka duniani na gari isiyopimwa oili, dizeli na haina maji. Gari hiyo kila mtu anaijua. Gari hiyo ambayo ukiweka barabarani hata mwizi anaiogopa. Sina haja kuitaje. Gari hiyo wewe unaijua, huwa haipaki ofisi ya CCM, haipaki ofisi ya mkuu wa mkoa wala kwa mkuu wa wilaya. Gari hiyo maarufu inapaki msikitini. Swala nabii. Gari hiyo ina tabia moja, madereva wapo wa kila aina. Akipokea mrefu utakwenda umeinuka, akipokea mfupi utakwenda umeinama, lakini lazima uende katika mahali pako pa kusubiri kiama. Kiama ambacho hakijulikani. Kama miaka 500 bado utakaa ardhini miaka 500. Kama miaka 600 utakaa ardhini miaka 600. Swali inakuja, wakati uko kaburini unasubiri kiama, kitu gani umemfanyia Allah cha kusubiri kiama? Usipigie mfano wa moto mbali, kwanza kwenye moto, kwanza katika mwanandani kwanza. Fikiria kwanza mwenye mwandani wakati unasubiri kiama, wakati wenzio wanakuonyesha kaburi la Ustazi Mazinge lile, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kaburi la mwenzetu Kishki lile, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo ndugu zanguni, nakuhusieni na kuihusia nafsi yangu, tumche Allah. Mambo ya faraka yamepitwa na wakati, yamepitwa na wakati ndugu zanguni. Mimi huwa nasikitika sana, hasa mashehe kuanza kugombana. Si tunawaleta watu kutoka katika ni kazi nzito, wallahi ni kazi nzito. Mazagazaga amekwenda Mbinga, mazagazaga kawaambia Wakristo, mnajua sahani ya kulia nguruwe? Wakasema hatujui. Kachukua nyama ya nguruwe kaweka juu ya msaafu. Mazagazaga Mbinga, mazagazaga Mbinga. Nani wa kufanya kazi ile? Inabidi sisi twende tukasafishe ile. Leo mkianza kutupiga kiatu, yule Mazinge siku hizi eti ana kagari, analie gari yenyewe ya kupewa saa yoyote. Oe, kwanza mafuta yake lita mbili mbili, mtatuua wallahi, mtatumaliza. Kazi tunafanya kubwa ndugu zanguni, wallahi nakwambieni. Inafika Waislamu tunakwenda sehemu kuomba hata spika, ambia msiwape hao, msiwape kabisa spika. Sasa tunasema hivi, spika msitupe, sawa bwana? Kazi ya Mungu tunafanya na tushakula ahadi sisi, kiama kitukute tunafanya kazi ya Mungu. Mimi kupiga taarabu ndugu zangu ni siwezi, kucheza draft ndio siwezi, bao ndio kabisa, mpira ndio kabisa. Siku ya kiyama Allah anakuita, umeshaka mpira kwenye mpira dakika 90, msikitini umekaa dakika 15. Allah anakuambia sasa, mpira ulitumia dakika 90, msikitini dakika 15, akulipe nani? Kuna aya yoyote kuangalia mpira kwangu nisema ni faradhi au sunna? Pekua katika vitabu mwenyewe inasema Allah hakuna. Kukaa msikitini Allah ruksa ilikuwepo. Ilikuwaje ulitumia dakika 90 kwenye mpira, dakika 15 msikitini? Ungekuwa ndiyo wewe ungelipaje? Anakuuliza wewe. Ingekuwa ndiyo wewe ingekuwaje? Ungelipaje? Alafu Allah anatupenda. Wewe kuumbwa Muislamu tu neema. Kuna vitu vingine Mungu kakupa raha, unasikia raha kabla hujaanza kuvifanya. Ile kukaa na mkeo tu akitabasamu raha, akicheka raha, mkikutana raha. Kuna dakika fulani unazijua wewe, kwa nyie mliooa, unakwenda ikifika ile nusu, yani nusu sekunde tu unachanganyikiwa.
Hebu fikiria muda ule Mungu angeufanya nusu saa, wote mlishakufa nyie. Wote. Lakini Allah akakukadiria kwa ufundi wake. Hivi ni neema gani mnataka Allah atuambie mpaka tukubali yupo? Jana watu wamekula futari hapa maboga, wengine wamekula tambi, wengine wamekula sijui nini, wengine wamekula tende. Mashine inasaga hapa. Hapa ulipokaa kila mtu ana mashine. Tofauti na jenereta utasikia inapiga kelele, lakini Allah amekuwekea mashine tu. Inachukua kitu kinachotaka kubaki tumboni kinakwenda, kinachotakiwa kutoka kinakwenda. Alafu angalia kuna mashine inakwambia muda huu Ustaz Mazinge unatakiwa uende choo. Hutangazi hapo. Hapo neema za Allah hizo. Unaondoka unachukua kopo unakwenda toilet. Ukifika toilet unafunga mlango. Angalia, yani kule unaenda kwenye starehe unaanza kujikunja kidume. Starehe zinataka kuporomoka. Zinapokaribia kutoka pale chini Mungu amekuwekea kama kisu. Pap, inakata, unajikunja tena. Angalia neema hizo za Allah. Fikiria neema za Allah hizo. Swali na kuuliza. Swali na kuuliza wewe, swali. Fikiriza, hivi neema hizi ulizopewa wewe ni bure bure, hamna kulipia eh? Hazina ushuru eh? Yaani hizi Mungu anafanya yeye kwa uwezo wake. Hivi malipo hamna eh? Inawezekana? Waislamu, inawezekana? Malipo yake ni kumfanyia ibada Allah, malipo yake ni kutenda yaliyo mema, na malipo yake ni ya kukubali yale aliyoleta Allah na aliyofundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watukufu wa Islam, nitakuwa mwizi wa fadhila kama sikushukuru uongozi wa msikiti na nyinyi mliyekuwa hapa katika kunisikiliza. Mwisho natoa wito, ili sijatumwa na Kishki wala nani, na namueleza Kishki mbele yenu, na hii hata kiama kikifika mimi nikiulizwa namwambia Allah muulize Kishki. Mimi nimeunguliwa na spika. Kuna jamaa mmoja kaniletea mashine kutoka Japani inafunga spika 60. Yani ni balaa. Mashine hiyo haijaingia hapa, haijaingia bado. Nikafunga spika 30 zikaungua. Sasa nasema haya na Kishki, sitaki kuchangisha, sitaki. Nataka wallahi mwenye kumpenda Allah basi amuone Kishki, mkanunulie zile spika, niende nikafanye kazi shamba, tugawane thawabu. Ndugu zanguni, tunagawana thawabu. Mimi ukinileta hapa kusalisha siwezi, istau sitaki, siwezi. Kubeba na kwenda kujibu mizigo ya watu mimi siwezi. Siku ile ulisialisha Mazinge, lakini bwana kuna nguzo fulani ulisahau. Umewaona wote umewapoteza. Nani? Hapa salisha Kishki mwenyewe. Mwenyewe kazi yako bwana. Mimi na Wagalatia tu. Mimi na Wagalatia tu. Pambana na Wagalatia sana. Yesu ni Mungu, sijui nini, naambia we, Yesu ana uungu wote. Unaweza kutoa sababu? Naambia ndio. Kwa sababu Yesu alitairiwa na anayetairiwa ni binadamu. Wewe unasemaje? Hizo ndio hoja zangu mimi. Na wallahi makafiri wananiogopa na wananikimbia. Kishki anajua. Utaalamu huo Allah kanipa, wewe kama umenyimwa niombe mimi dua. Nikikuwakilisha mimi nawakilisha Uislamu. Husda ndugu zangu zitatupeleka motoni. Oh, kwa nini Kishki ana msikiti mdogo, sijui una IC, sijui una nini? Sasa wewe, sasa ndio iwe nini sasa? Ndio nini? Haya, una nini sasa? Hebu sema ndio una nini sasa? Hii ni husda, na husda inatupeleka motoni. Wallahi nakwambieni. Husda. Unamuonea Mazinge Huda anafanya mihadhara. Kwanza kazi yangu mimi ni nzito kuliko ya Kishki. Kishki hajaenda jela huyu hapa. Sasa wewe mtu yuko Allahu Akbar ataenda jela? Nakuulizeni ataenda jela lini? Hawezi kwenda jela huyu. Kazi yangu ndio nzito. Mwanza nimefunguliwa kesi 7. Ya kwanza nimemtukana Yesu mbele ya hakimu, hawana aibu. Wallahi nakwambieni, Ustaz Mazinge unashtakiwa umemtukana Yesu.
Nikamwambia mtanijua mie. Namalizia Kishki eh? Nikamwambia mtanijua mie. Maanake Kishki katulia huko anaongea na watu wa Belgium. Safari yote na mimi nimo hiyo. Sio peke yako hiyo. Tunaenda wote hiyo. Tusiachane mzee. Nikamwambia mheshimiwa hakimu, kwanza tunashangaa si tunapoteza pesa zetu kwa hawa. Nikapiga 19 A B C katiba kwanza. Ibara ya nchi, kila mtu anayo haki ya kuhubiri dini na watu kuwa convince katika dini. Nikamwambia mheshimiwa, hiyo ya kwanza. Alafu ya pili, hawa watu mnatuletea wametoka wapi? Akasema hakimu Mgalatia Mkristo akasema nakupeleka jela kwanza ukatulie, kwa sababu inaonekana unataka kutia sumu katika viwanda vya bia. Nikamwambia sawa. Nimefika kule jela, hakimu baada ya kunipeleka jela akapiga simu kwa bwana jela. Bwana jela mlokole akaambia huyo Mazinge asiongee, ukimpa dakika 10 huyo umemaliza. Hakuna kuongea, wallahi nakwambieni na nimefunga. Hakuna kuongea, hakuna kuswali na wenzie. Aswali peke yake. Akaambia shehe, taarifa umezipata? Nikamwambia nimezisikia. Shehe, kama mimi nikavishwa bukta, unafanya mchezo wewe? Vaa pants. Sasa wenzangu akiswali natamani jamaa, lakini nafikiria. Sasa siku moja imeadhiniwa saa 7. Allahu akbar, Allahu akbar. Nikasema hata hivi Mungu na hawa nani zaidi? Nikasema Allah zaidi. Na atanilinda. Nimetawaza nikasogea kwa wafungwa, wamenitanguliza bwana. Sheikh, tafadhali. Nikasema leo nataka nimuonyeshe nani bwana jela kwamba Mungu zaidi kuliko yeye. Tafadhali. Nikasogea na mimi nikawaweka sawa. Allahu akbar. Sijamaliza ile Allahu akbar, katumwa askari wa Nyampala. Yule bwana kasimama hapa anaambia Ustaz Mazinge unaitwa. Nimefunga swala. Swala ala nabii. Swala ala nabii. Sasa Allah ananiangalia, bwana jela ananiangalia. Swali la kuulizeni, ni mtii nani? Allah. Nikawapeleka, sami Allahu, nikawainua. Nikawapeleka, nikakaa, nikatoa salamu. Rakaa zote nikamaliza. Nikaambia naitwa na bwana jela, nikafika nikachuchumaa. Akaambia Ustaz Mazinge umevunja masharti ya jela. Kwa hiyo nikaambia nilisahau kama alivyosahau Yesu. Kwa sababu kuna siku moja Yesu alikuwa anatoka, yeye ni Mungu, anakwenda katika kijiji cha pili, akalikuwa na njaa, akaenda kwenye mti, alifikiri una matunda, ule mti kwenda akakuta hauna, akaulani. Kwa hiyo kasahau Mungu wenu itakuwa mimi, naomba unisamehe. Yule bwana akasema nakupeleka jela. Akanipeleka jela, ndani ya jela. Unaijua hiyo? Kuna kichumba kimewekwa mkojo tu, hamna kukaa chini. Alafu unavua nguo uchi. Sasa wakati ananipeleka jela, wametoka watu huku kuja kuniangalia jela. Wakaja mashehe kule siku hiyo wamesikia wanakuja, wakanitoa asubuhi asubuhi. Nikaa tumesubiri, mara wameingia mashehe kutoka Dar es Salaam. Naambia Ustaz Mazinge, salamu alaikum. Nikamwambia wa alaikum salam. Vipi shehe, hali yako? Nikamwambia mimi niko fit. Tena huyu bwana jela anavyoniangalia mimi kuliko wafungwa wote. Kantoa jela. Yule bwana jela anatikisa tu hivi. Nikamwambia chakula hali huyu mpaka nianze mimi. Na huyu bwana tunakaa, tunaongea naye vizuri kabisa, hakuna matatizo. Tunasikia mnateswa, nikamwambia hamna. Wale mabwana wakaondoka. Yule bwana jela akasema wewe ni mtu wa ajabu. Nikamwambia kwa nini? Yote yale umefika kunitetea. Nikamwambia ningesema ulivyonifanyia wale si Waislamu ungefukuzwa kazi. Sasa nikaona kazi yako iendelee na roho mbaya yako unitese zaidi. Unajua alichoniambia? Akaniambia kuanzia leo muhadhara humu kama kawaida. Swala la nabii. Muhadhara kama kawaida. Siku hiyo hiyo nikaingiziwa Biblia. We bwana, we acha bwana. Yaani nimetoka kule, yani sijakaa sawa, waishakuja 40 wafungwa. Nikaanza kupiga Yesu Muislamu, Mtume Muislamu, Allah anasema hivi, nini? Napiga mara wa kwanza wamesilimu, mara wa pili kasilimu, mara wa tatu katoka mnyampala mmoja kaenda kwa bwana jela. Bwana yule kijana kaanza kaambia, mwache aendelee.
Siku ya kesi imefika, naitwa mahakamani, ushahidi umekamilika. Sikiza vizuri wewe Muislamu, Allah anasema intansurullaha yansurukum, anayenusuru dini ya Allah na yeye anamnusuru. Kesi imekamilika, Waislamu wamejaa, tumewekwa kizimbani pale. Kasimama PP, katoka hapa Kurasini, ana nyota kama 4. Mheshimiwa Hakimu, tumeshakamilisha ushahidi, kwa hiyo leo tunataka tuanze kuongea kesi yetu. Wallahi wa billahi wa tallahi, siku hiyo kesi kachukua Muislamu anaitwa Mushi. Nitamkumbuka yule bwana mpaka siku natoka umauti, nitamkumbuka yule bwana Mushi, kazi aliyoifanya. Mchaga, naam. Uzuri wa Wachaga wa kisilimu si mchezo. Unamsikia yeye anavyompenda Mtume, unasikia msalie Mtume kweli. Wachaga hao. Swala ala nabii, tumswalie Mtume. Swala ala nabii. Angalia neema ya Allah. Wallahi Waislamu, ukifanya kazi ya Allah atakunusuru. Ndugu yangu Kishki, fanya kazi ya Allah, Allah atakunusuru pamoja na Waislamu. Anayefanya kazi ya Allah yuko katika nusura ya Allah. Siku hiyo kapangiwa kesi yule. Cha ajabu zaidi, ana kanda zangu nyumbani kwake. Mazinge mpe huyo, anazo. Kapewa faili. Huyu leo asitoke, huyu leo hapa dhamana ikataliwe na kesi tutajua la kufa. Yaani mashtaka niliyepangiwa ilikuwa nifungwe miaka 40. Hakuna tena kuhubiri hubiri hapa. Kasimama PP, Mheshimiwa Hakimu, tunataka tuanze kesi. Yule hakimu akaniuliza, Mazinge uko tayari? Nikamwambia niko tayari mheshimiwa. Kasimama kidume, ana confidence, ana uhakika kwamba hapa lazima nitoboe apande cheo kwangu. Nikamwambia hapa cheo upandi. Waliopanda hao hao tu kina Jaji Rugazia walionifunga miaka 4, lakini wewe hapa umechemka. Leo tuko tayari kukamilisha upelelezi na tutaanza na mashahidi. Hakimu kainama anaandika. Shahidi wa kwanza lazima aletwe mahakamani kwa sababu shekhe alichokifanya si kizuri, kinaleta matatizo katika jamii. Anataka kuendelea, nikanyosha mkono. Nikamwambia mheshimiwa, naomba unikumbushe shtaka langu la kwanza. Akasema unashtakiwa kwa kumtukana Yesu. Nikamwambia sawa. Sasa kabla ya kuendelea nilitaka niulize, kwa sababu baadaye nitataka niulize maswali kwa mlalamikiwa kwa sababu nimemtukana. Naomba tu niulizie, yupo hapa mahakamani? Tumswalie Mtume. Waislamu tumswalie Mtume. Yule Moshi akaona hapa hapa. Akaambia Pipi, umemsikia shehe? Anasema kesi ataka tusikilize kwanza, lakini mlalamikaji yupo. Yesu kishaondoka miaka 2000 kwenye kesi atarudi? Nakuulize ni nyinyi, anarudi? Subutu. Subutu. Hapo nishapiga watu kurusi kama 8 hapo. Pipi kasimama, mimi nikajua wewe fanya utakavyofanya, hapa Yesu hayupo. Kasema mheshimiwa, kwa kweli mlalamikaji leo hayupo. Hayupo. Haya, akakandamiza naye Mushi. Sasa tunataka tuahirishe kesi. Kabla ya kuahirisha, mniambie tunampata lini? Lini tunampata? Akasimama Pipi akasema, kwa kweli mheshimiwa, uwezo wa kumpata mlalamikiwa hapa haupo. Akasema mnasemaje? Hapa mlalamikiwa haji. Wallahi wa billahi, nimefunga, niko katika nyumba ya Mwenyezi Mungu. Yule bwana alisema kama dakika 5, mimi nimenyosha mkono. Yule kainama kama dakika 5, basi aliinua akanitizama, akasema Ustaz Mazinge unasemaje? Akasema tulia kwanza. Akainama akainama, ikafika robo saa. Akaambia naomba usimame Ustaz Mazinge na wenzio. Nikasimama mimi. Naomba Pipi unisikilize vizuri. Kutokana na kifungu hicho alichokitaja sijui nini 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 nini, mheshimiwa au Sheikh Ustaz Mazinge namwachia kwa 225. Akatoa sababu. Sababu ya kwanza, Upande wa ushahidi, upande wa mashtaka umeshindwa kumleta mlalamikiwa. Ona anavyoniacha hapo, maana ndio ananiachia. Unafanya mchezo, mimi nikae jela mpaka lini? Ananiachia. Kwa hiyo kutokana na hoja nilizozitoa, ustadhi na Wazinge na wenzio, kuanzia sasa mko huru. Dismiss case. Dismiss case. Wallahi. Na ile ndio ilikuwa kesi ya mwisho. Hakuna tena kesi tena katika nchi hii. Hakuna kesi. Swala la nabii. Uliza wamesilimu watu wangapi? Uliza. Watu 540. Watu 540. OCD kaja kunikamata, kapiga sana. Nikasema wewe piga, yeye kapishapigwa mtume. Mimi nini bwana? Mtume kapigwa ndugu zanguni mpaka meno yameondoka. Yuko kaburini, malaika wanakwenda tu, wanataka kumuuliza kazi aliyoifanya mtume. Wanamwangalia kwenye kinywa tu, meno hana. Wanakusubiri wewe na mimi. Umeathirika nini na Uislamu wewe? Wewe uliokaa hapo chini umepata athari gani kwenye Uislamu wewe mpaka Allah akuridhie pepo? Leo Waislamu ilikuwa tuwe wamoja. Leo Waislamu ilikuwa sio Muislamu anamsema Muislamu, Muislamu amseme kafiri, kama vile anavyomsema Pengo. Mimi Pengo namwambia kabisa, Pengo wewe nikikukuta peponi mimi nahama. Hiyo sio pepo ya Allah, kwa sababu kawaida ya Allah pepo hajawapa makafiri. Kweli si kweli? Sikiliza haya anasemaje Allah katika sura hizi mbili. Allah anasema baada bismillahir rahmanir rahim, la yastawi ashabun nar wa ashabul janna. Mungu anasema uongo? Yoyote anayekufa akiwa kafiri pepo hana. Nyie mnasemaje? Sasa Waislamu kwa Waislamu ndio tumepewa pepo. Leo ukimdharau Kishki, inawezekana wewe unamdharau Kishki, pepo huna, huyo unayemdharau anayo. Allah akateremsha aya katika Qur'an akasema, wanaume msiwadharau wanaume wenzenu, inawezekana Allah huyo wakawa bora kuliko nyinyi, huyo unayemdharau akawa bora kuliko wewe. Sijui Waislamu mnanielewa? Atakayekuwa anielewi mimi basi amuelewi mtu yoyote. Wananielewa makafiri bwana, hata kwa mifano. Mnashindwa kunielewa nini? Si kafiri mmoja aliniuliza Kariakoo, mimi natembea Ustaz Mazinge, afu siku hizi natoa salamu kama Muislamu bwana. Sikia salamu alaikum, wa alaikum salam. Mimi najua Muislamu katika harakati. Kwa nini mtume alikuwa na wake wengi? Haya, na hili nao unafikiria. Unaona kwenda kuna mjibu, alikuwa na nguvu za kiume, huku unakwenda. Swala ala nabii. Hilo nalo la kufikiria. Swala ala nabii. Eti hilo nalo la kufikiria. Huwezi kuwa wanawake wengi mpaka uwe na nguvu. Nani anabisha? Si Mwalimu Kishki huyu hapa. Maana mimi nikipiga huyu anarifaa kwenye hadithi. Anasema exactly, kweli kabisa. Anajua. Sasa mimi profesa wa Bible, huyu profesa wa nini? Wa hadithi. Wewe nimekutoa kidogo. Na Qur'ani hapa tuko wawili tu hapa. Sala ala nabii. Sala ala nabii. Wallahi, wallahi wa billahi wa tallahi, nimesimama katika msikiti huu na nyinyi wote mtakuwa mashahidi. Shekhe wangu Kishki, hakuna shekhe yoyote aliyeinua mguu wake hapa kwenda Mkuranga. Sikulikuwa na mtume pale, kadai utume, Kishki kafika. Huyu hapa. Huyu hapa Kishki kafika, kaambia wewe huna utume, wewe njaa. Mtume anavaga msuli. Mtume anaweza kavaa msuli? Eti mtume alafu anachale mdengereko. Yaani Mungu kasahau nini mpaka tulete mtume mdengereko? Inna lillahi. Allahu akbar. Eti tubadilishe kibla tuelekee Mkuranga. Ah, wapi? Wapi? Waislamu tubaki tuombe dua sasa. Inshallah, nimesikia kuna wageni wanataka kutoa taarifa na kuwasalimieni. Isipokuwa na waombeni ndugu zangu Waislamu wa msikiti huu. Hili jambo nalitupa kwenu Maalim Kishki na kamati yako. Mimi sitaki mchango wowote. Sitaki mnipe pesa. Naomba mtafutie spika 10.
Nikafanye kazi tuje tugawane katika msikiti huu, tuseme inshallah. Muda wote Mwalimu Kishki anajua wapi atapata, lakini atakuwakilisheni nyinyi. Na ni mimi nikipita huko naomba dua kwa wenyeji wa msikiti huu wanaswali, ili Mwenyezi Mungu atujalie tufe tukitoa kalima ya la ilaha illa Allah. Mwalimu Kishki, kwa kumalizia, wiki iliyopita tumemzika mhadhiri mmoja anaitwa Hussein Muhammad. Wale ambao hamumfahamu, alikuwa mwenyekiti wa Diamond Jubilee tuliyefanya mkanda wa Yesu ni Mungu. Yesu si Mungu. Hussein Muhammad, mtu wa Tanga, naam,
Na kipindi alikuwa Burundi, si ndio?
alikuwa Burundi. Wallahi Sheikh Kishki, hii kazi ni nzuri. Kijana dakika mbili kabla ya kutoka umauti kafa, anatoa shahada. Ameletewa uji, amefunga siku 5, kashikwa na malaria, kapelekewa uji, anamwambia aliyemletea uji, ambia riziki yangu duniani imekwisha. Pale pale katamka ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Dakika mbili hazikupita, yule bwana ameondoka katika dunia hii. Tumuombe Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema. Na sisi wazee wetu kabla ya lolote, basi na sisi tuwaombee dua wazee wetu. Baadaye kabla ya kutawanyika tusome Ikhlasi 3, tuwapelekee maiti wetu, kwa kuwa sisi tunaleta istighfari na kumuomba toba Allah, na Mwenyezi Mungu awasamehe ndugu zetu waliolala katika makaburi yao, makaburi yao yageuze kuwa ni viwanja katika viwanja vya pepo. Kwa kumalizia, sitaki niwachoshe mpaka hapa, nasema salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Profesa Mazinge mmemsikia eh? Na huu ni mwezi wa Ramadhani, si ndio? Na ni mwezi wa kheri. Sawa jamani? Mnasemaje? Spika 10 tutapata? Eh? Wauza spika wapo hapa kwani? Tunao wapo? Sasa mimi tutaomba sasa kila mmoja atupe alichonacho kwa ajili ya kuchangia dawa hii. Kuna mtu amejitolea, amempa, ameona yani kazi anayofanya Sheikh Mazinge na amempiga na pick up. Sheikh, umekuja nayo leo? Iko nje yenye rangi kama ya njano na nani eh? Na blue, double cabin nafikiri. Ni raha tupu. Ukimkuta mtu kama huyo na jina kubwa, maana Mwenyezi Mungu jua ana siri kubwa sana. Siku zote wenye majina makubwa ukija kumuona na ombi lake tofauti. Si amchunguzagi ni watu? Eh? Hamchunguzagi? Hata Mtume swalla salam jina kubwa Muhammad, Mayahudi wanakuja wanapishana naye, hawajui kama ndo huyu. Ndo sifa ya watu ambao Mwenyezi Mungu hawakubali. Sasa kuna mtu akaona hata hustahili wewe kutembea kwa ngoko. Unajua ngoko? Amempa gari. Gari na lita 2 jamani, si aibu hiyo? Tupate hela spika humu ndani leo na tupate hela ya mafuta. Patakapopungua mimi inshallah nitaongezea biidhnillah. Katibu.
Kofia inatosha. Kofia inatosha.
Mia watu watatu wanne. Nyie mnashindwa kukaramia spika za da'wa.
Speaker. Watu watoe kwa ajili ya Allah. Toe kwa ajili ya Allah. Toe kwa ajili ya Allah.
Shekhe, Muislamu mmoja anasema ana hamu ya kutaka kusikia tena majina yenu. Shekhe, mjumbe unasema jina lako? Huyu mjumbe wa pili aliyozungumza ambaye ni mmoja katika tuseme ni mwanakamati katika taasisi ya Kiislamu anaitwa Barwani Musa. Na katibu ndio aliyovaa shati nyeusi anajitambulisha jina lake.
Naitwa Omar Said Musa.
Omar Said Musa ndo katibu na mjumbe ni Barwani Musa. Nafikiri wenye hamu ya kujua majina ndugu zao washajua.
Waislamu na majina hayazuii kutoa hela.
Na wale ambao